Movie inaanza, Amanda anamwambia mchizi, nina mimba. Mchizi anashangaa nini? Anakaa vizuri, anamuuliza, je, boyfriend wako anajua? Amanda anamwambia, Ziria, najua unanifahamu, mimi sina boyfriend na sio mtu wa wanaume. Ziria anashangaa, anasema sawa, imekuwaje umepata mimba? Amanda anasema, nilitoka out na marafiki zangu wapya baada ya kazi, tulikunywa kidogo, sio sana. Asubuhi naamka nikajikuta niko kwenye chumba cha hoteli. Mchizi akashangaa. Amanda akamwambia, kwa hiyo sikujua nani baba huyu mtoto, nimekuwa mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu sana.
I don't even know who the father of this child.
Mchizi akasema usiseme hivyo, kisha akamuuliza nini sasa utafanya? Amanda akamwambia sijui cha kufanya, kwa kweli sijui. Mchizi akamuuliza je, ina muda gani? Amanda akamwambia ina wiki 4. Mchizi akamuuliza je, umewaambia familia yako? Amanda akamwambia kiukweli siwezi, baba ataniua, nadhani unaijua familia yangu, nadhani unajua hadi ndugu zangu, nawezaje kuambia habari mbaya kama hiyo? Mchizi akamuuliza je, unaweza kumlea huyo mtoto? Akasema siwezi, siwezi kumlea na pia naogopa kutoa mimba, yaani naogopa na sijui nafanyeje, nimekuwa mpumbavu sana. Mchizi akamtuliza Amanda, usijilaumu sana, kuna vingine hutaki kusema, sawa? Mchizi akamwambia kwa sasa naomba iwe siri yetu, tutajua nini cha kufanya. Amanda akamshukuru sana Zirio, thanks so much.
Thank you so much.
Mchizi akamwambia wiki ijayo nitakuwa busy, ninaweka sawa kampuni yangu mpya, sitakuwa na muda mwingi wa kukupigia, lakini nakuahidi nitakupigia nitakapopata nafasi, sawa? Amanda akashukuru. Mchizi akamwambia nimekuandalia breakfast, naomba kula upate nguvu, nitakuwa nje, kama utahitaji chochote naomba niite. Na kuondoka zake. Wauni sio watu wazuri, walichomfanya Amanda wanawake wanajua. Baada ya siku kadhaa mchizi akamwita Amanda na kumwambia nimepata suluhisho. Amanda akasema ehe, niambie suluhisho gani hilo?
What's the solution?
Akasema olewa na mimi.
Marry me.
Amanda akashangaa akasema ndiyo, wazazi wako hawatokuua kwa sababu una baba wa mtoto. Amanda akashangaa akamuuliza umechanganyikiwa wewe, unaanzaje kutaka mimi niolewe na wewe unioe?
Are you crazy?
Mchizi akasema ndiyo, kwa sababu tunafahamiana na tuna vitu vinavyoendana. Amanda akasema asante kwa ofa yako, lakini siwezi. Mchizi akauliza kwa nini? Kwa sababu sio haki, sio haki kwa Claire, sio haki kwako, itakuwa aibu kwa kweli, siwezi. Mchizi akamwambia Claire amekufa.
Claire is dead.
Amanda akashangaa. Mchizi akamwambia nilimlipa mtaalamu wa kuchunguza watu wasiojulikana nje ya nchi, hawakuweza kumpata. Amanda akamuuliza itakuwaje kama bado anaishi? Mchizi akasema inawezekana, lakini siwezi kusubirisha maisha yangu. Na je, itakuwaje kama amefariki? Akamwambia kwa nini usitafute mtu mwingine na ukampenda na ukamwoa na sio mimi? Mchizi akamuuliza unataka suluhisho au la? Amanda akawa anajiumauma tu. Mwisho wa siku akamwambia basi sawa, tuoane. Mchizi akasema ehe, hapo ndo nilipokuwa napataka. Akamsogelea na kunyanyua mikono yake ishara ya kutaka kumbato. Amanda akamwangalia kisha akasogelea kumbato. Nadhani leo mchizi anakwenda kupewa tunda la Amanda Black Beauty. Kesho yake mchizi akaitwa na Rebecca ambaye ni ndugu yake Claire, mpenzi wake mchizi aliyopotelea Marekani. Rebecca alitaka kumpa mchizi taarifa za Claire. Wakati wanazungumza akashangaa kumuona Amanda, akamuuliza unafanya nini hapa? Amanda kwa uoga akamwambia nipo na Zirio. Zirio akamchukua Amanda na kumkaribisha kiti. Wakati huo Rebecca haelewi kinachoendelea. Alipokaa na mchizi akakaa. Kabla Rebecca hajasema chochote, mchizi akamshika mkono Amanda na kumwambia Rebecca, nina jambo la kukuambia. Rebecca akaguna kidogo kisha akamuuliza ni jambo gani hilo unataka kuniambia? Mchizi akamwambia Rebecca, mimi na Amanda tunakwenda kufunga ndoa wiki ijayo. Rebecca kashtuka. Amanda anaona aibu kumwangalia Rebecca. Mchizi anakenua meno tu. Waliporudi nyumbani, Amanda akawa hana raha. Mchizi baada ya kukaa akamuuliza, mbona umekuwa kimya tangu tumerudi? Uko sawa? Amanda akatulia kisha akamuuliza, je, unafikiri Rebecca kafurahia taarifa yetu ya ndoa? Mchizi akasema ndiyo, kwa nini asifurahi? Amanda akamwambia hakuniangalia kwa furaha. Mchizi akasema bila shaka alikuwa akimfikiria Claire dada yake. Amanda akasema uko sahihi, kwa sababu nilikuwa naye wakati unamvisha pete Claire. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara Amanda tumbo likawa linamuuma. Mchizi akanyanyuka na kumuuliza uko sawa? Amanda akawa anaugulia tu maumivu. Akamuuliza je, nikupeleke hospitali? Akasema ndiyo. Mchizi akambeba Amanda na kumpeleka hospitali. Baada ya siku moja akarudi kutoka hospitali. Mchizi akawa anamwandalia mto ili alale vizuri. Amanda akamwambia nimechoka kulala kitandani, ngoja nipumzike kidogo kwenye kochi, nimelala sana jana, leo asubuhi, kifupi nimechoka kulala. Mchizi akamuuliza ungependa nini kula? Amanda akajiweka sawa kisha akamwambia mchizi, haina haja ya kufunga ndoa, nitaambia wazazi wangu kuna tatizo limejitokeza. Mchizi akasema hapana. Amanda anasema mtoto kashafariki, hakuna haja ya kufunga ndoa, sawa? Mchizi akasema tulishaandaa ndoa, iko karibu, wazazi wangu wazazi wako washajiandaa kwa harusi, unawezaje kuambia haiwezekani? Lakini hakuna lakini, inabidi tufunge ndoa. Amanda anamwambia ulikuwa unajaribu kunisaidia kwa sababu ya mimba, sasa haipo, nitakuwa sikutendee haki na hujawahi kunipenda. Mchizi akamwambia tutapendana tu, watu wengi mbona washafanya kama hivyo, na kwa upande wangu niliamua itabaki kuwa hivyo. Mchizi akamuuliza au utake kuolewa nami? Amanda akamwambia sawa, tunaweza kufunga ndoa. Kisha wakashikana mikono. Baada ya miaka mitatu Claire akawa anarudi kutoka Marekani na kuingia katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Alipofika akaita Rebecca. Rebecca Alipotoka akafurahi sana kumkumbatia Claire, akamwambia oh jamani, you are looking good, na kukumbatiana tena. Rebecca akamwambia kwa nini hujaniambia? Claire akamwambia nilitaka kuona surprise kwenye uso wako. Wakakumbatiana tena kisha wakaingia ndani. Wakati wapo mezani wanakula na kuongea, Claire akamuuliza Rebecca, yuko wapi mpenzi wangu? Mpenzi wangu Zirio, maana nimemisi sana, anaendeleaje? Rebecca anajikuna akamwambia anaendelea vizuri na kwa sasa ni mtu mkubwa. Claire, oh my baby, na kufurahi. Rebecca akamwambia nimesikia sasa anamiliki kampuni yake. Claire akafurahi sana akamwambia naomba unipeleke leo leo. Huko ofisini kwa mchizi, sekretari Keti anamwambia Zirio, mhasibu wa shareholder alikuwa anataka kukuona. Shareholders wanahitaji pesa zao zirudishwe. Je, nimwambie mhasibu awatumie? Mchizi akamwambia sawa. Akawa haelewi maana kampuni inakwenda kufilisika. Baada ya muda kidogo sekretari akaingia tena akamwambia bosi kuna wageni. Akawaka, sitaki mgeni yoyote mimi. Akasikia surprise, akastuka kumwona Claire na kunyanyuka, macho kayatoa kama mjusi kabanwa na mlango. Akamuuliza wewe ni nani? Claire akamwambia umechanganyikiwa, ni mimi Claire, utakuwa unatania. Akamwambia Rebecca, hebu mwambie. Rebecca akamwambia ni kweli ni Claire. Akamwambia unanidanganya, huo ni uongo. Claire amekufa. Claire akashangaa, nani kakwambia? Ni mimi. Claire akawa anamfuata mchizi. Mchizi anamwambia wewe wewe wewe, usije usije. Claire akamwambia ni mimi. Mchizi alipomgusa na kidole akazimia na kudondoka kwenye kiti. Rebecca na Claire wakaanza kumpepea. Baada ya kuamka mchizi akamwambia Claire, tumekutafuta kila sehemu, nimelipa watu kukutafuta, nini kilitokea? Claire akamwambia baby, ni story ndefu, cha msingi niko hapa sasa, niko nyumbani baby. Pia nina miaka 3 sasa, nilikuwa nawasiliana na familia yangu. Mchizi akauliza nini? Rebecca tumeona naye mara nyingi, mbona hakuniambia chochote? Claire akamuuliza Rebecca, hukumwambia? Na uliniambia ulipoteza mawasiliano yake. Rebecca akajiumauma akasema ndiyo. Mchizi akasema haina shida, cha msingi uko salama. Claire akamuuliza sijabadilika si ndio? Mchizi akamwambia sauti haijabadilika ila muonekano wako umebadilika. Claire akapeleka mkono kwa mchizi na kumwambia baby, nimekumisi sana, kiukweli nimekumisi. Unajua nini, bado na picha yako tuliyopiga kabla sijaondoka. Kisha akamwambia nilipoteza mawasiliano yangu wakati nasafiri, hivyo sikuweza kuwasiliana na mtu yoyote. Baadaye ndo nikampata Rebecca kwenye Facebook. Akamwambia baby, nimemisi hagi lako, sijapata toka nifike. Akanyanyuka na kumfuata mchizi na kumwaga, oh jamani, nimekumisi sana mpenzi. Kisha Claire akasema nimekumbuka sijamwona rafiki yangu Amanda. Rebecca akakoa kwanza, akajua kishanuka hapa. Ndipo Claire alipoiona picha ya mchizi na Amanda kwenye meza na kuichukua taratibu kwa mshangao na kuiangalia. Kisha akamuuliza mchizi, mbona una picha ya kwako peke yako na Amanda? Mchizi kabidi amwambie tumeoana, kwa sasa ni mke wangu. Claire akastuka na kudondosha picha mezani, akamwangalia mchizi kisha akamwangalia Rebecca. Kesho yake Claire akawa anajiandaa. Rebecca alipomwona akamfuata akamwambia, mrembo, je, kuna sehemu unaenda? Akamwambia ndiyo, naenda kumsalimia mwanamke aliyenichukulia mchumba wangu. Rebecca akamwita Claire. Claire akamwambia hakuna chochote kitachonibadilisha maamuzi yangu. Rebecca anamwambia mbona hakuna ulazima, na Amanda akashauriwa muda sasa. Claire akamwambia kwa hiyo hutaki nimuone si ndio? Je, atajisikiaje akisikia nimerudi na sijampa taarifa? Nakumbuka sisi tulikuwa ma best friend. Rebecca akamwambia jamani Claire amefanya hivyo kwa sababu alijua umekufa. Claire akacheka kisha akasema kweli eh? Ndiyo ni kweli. Claire akamuuliza kama ungekuwa wewe ungenichukulia mwanaume wangu? Akamwambia hatufanani, mimi ni ndugu yako na yule ni rafiki tu. Claire akamwambia anyway, Zero kanitumia address, kwa hiyo ninakwenda. Rebecca akamwambia basi sawa, kama unakwenda twende wote. Ndiyo, kwa sababu sijui unachokwenda kufanya huko, naomba nisubiri. Huku mchizi anakwenda kazini, Amanda anamkabidhi chakula cha mchana na kumwambia usisahau kula chakula chako cha mchana. Mchizi akamwambia usijali. Wakati anaondoka, Amanda akamshika mkono na kumwambia kuna kitu umesahau kufanya kwenye shavu langu. Mchizi akamkisi. Amanda akamwambia nakupenda. Mchizi akamjibu nakupenda pia na kuondoka zake. Baada ya dakika chache mlango ukagongwa. Amanda akasema bibi, kitu gani umesahau tena? Ili kufungua mlango, Claire akamsalimia hai Amanda. Amanda akazimia. Wakastuka na kujaribu kumsaidia kumwamsha. Wanajaribu kumwamsha bado Amanda akazima. Rebecca akamwambia itabidi tumpeleke hospitali. Ndipo Amanda akakohoa. Wakashukuru kwa Mungu na kumshika mikono na kumnyanyua. Amanda anamwangalia Claire amini, anajiuliza huyu ni yeye ama mzimu? Akawa anamwangalia mara mbili mbili na kumkalisha kwenye sofa. Rebecca anamuuliza uko sawa? Amanda akamwangalia Claire na kumwita Claire, huyu mbele yangu ni wewe? Claire akamwambia ndiyo mimi. Amanda akamwambia tuliambiwa umekufa. Claire akamwambia ndiyo, hata mimi nilisikia. Amanda akamuuliza kitu gani kilitokea? Miaka 7 tujasikia lolote kuhusu wewe. Claire akamwambia ni story ndefu. Amanda akamwangalia kisha akamwambia nimeshtuka sana. Claire akamuuliza kwa ubaya au kwa uzuri? Amanda akamwambia of course ni uzuri. Kisha akamwambia Claire, ni furaha sana kukuona unaishi na mzima, nimefurahi sana. Kisha akamsalimia Rebecca hi, akamjibu hi Amanda, tunakupenda sana. Kisha Claire akamwambia nasikia umeolewa na Zirio. Amanda akakosa jibu la kumwambia rafiki yake Claire. Claire akamwambia alright, kwa kuwa tupo hapa unaweza kutuandikia Chochote chakula au kunywa. Amanda akasema sawa, ngoja nikawapikie. Ili kunyanyuka akadondoka kwenye kochi. Ni wenge, haelewi kinachoendelea. Akanyanyuka tena na kumwangalia Claire, amini kama kweli ni yeye. Anaelekea jikoni, lakini bado anamwangalia Claire mmalizi. Claire akaangalia ukutani, anakutana na picha ya Zirio na Amanda. Rebecca ananyanyuka na kumfuata Claire na kumwambia usilie Claire, akawa anambembeleza. Jioni mchizi anarudi nyumbani, Amanda anamfuata na kumuuliza mbona hujaniambia kama Claire amerudi? Mchizi akamwambia sikujua jinsi ya kukwambia. Amanda akamwambia ndio maana umebadilika ghafla, umeshindwa hata kusherehekea anniversary yetu ya ndoa. Mchizi akamwambia Amanda, kwa hiyo unanituhumu kwa kumuona Claire? Akamwambia mimi sijui unachowaza kichwani, najua ulikuwa mwanamke wa maisha yako na mlishia vitu vingi, kwa hiyo usinilaumu. Mchizi akamwambia sitaki kuzungumzia hayo na kutaka kuondoka. Amanda anamwambia ni ya muhimu baby. Huku nyumbani kwa kina Rebecca, Claire analia tu, amini kama kweli Rizio kamuoa rafiki yake Amanda. Akawaza jinsi alivyopata nafasi ya kwenda Marekani na kuachana na Zirio kwa miaka 7. Wakati kipenzi chake wakishindana kufunga goli kinyume nyume na mshikaji wake, zamu ya Zirio kupiga ilipofika ili ashinde hela waliowekeana, alipopiga tu mpira Claire akatokea na kupiga mpira pembeni. Mchizi akamaindi kinoma, nilikuwa nafunga kabisa goli. Claire akamwambia baby samahani, kisha akamwambia jamani, nimeshinda bahati nasibu. Bahati nasibu gani hiyo? Akamwambia nimeshinda tiketi. Rebecca akaifungua na kuiangalia. Amanda naye akaja wakawa anaisoma, akamwambia mbona inaonekana kama matapeli? Akasema sio matapeli, wana website yao. Mchizi akasema website gani hiyo? Itakuwa fake tu. Claire akamwambia angalia, kuna muhuri wa serikali hapo. Rebecca, Amanda wakamkumbatia Claire na kufurahia. Mchizi anaonekana kama hajafurahi vile demu yake kusepa. Baadaye mchizi akamchukua mpenzi wake Claire na kumwambia kama ungeniuliza mimi ningekwambia umalize high school kwanza ndio uende huko Marekani. Claire akamwambia kumbuka kuna ukomo wa kuapply, safari mwakani haitowezekana. Kumbuka mimi sina wazazi wala ndugu, naishi na mjomba na shangazi, wamenifanyia kila kitu. Kwa hiyo huu ni muda wa mimi kutafuta ili nirudishe fadhila. Mchizi anamwambia hawezi kulaumu na una haja ya kurudisha fadhila, wewe ni ndugu yao, ni bora umalize shule, baada hapo unajipanga taratibu, kisha utapata kazi. Claire akamwambia kumbuka umemaliza chuo miaka 3 iliyopita, lakini bado hujapata kazi. Mchizi akamwangalia Claire anatamani ampige kofi. Ndiyo Claire ikabidi aombe msamaha tu.
Sorry, I didn't mean it that way.
Mchizi akamwambia si utaki ushauri, we fanya unachotaka na kusepa. Claire anasema bora angebaki, maana amempoteza mtu anayempenda katika maisha yake. Upande wa pili mchizi naye akawa anakunywa pombe tu, anawaza. Mkewe Amanda akaja kumcheki, akagundua na mawazo juu ya Claire. Mchizi akapiga fundo la mwisho na kwenda kulala. Asubuhi anaingia kazini anamkuta Claire yupo ofisini, akamwambia nimesurprise kusikia upo ofisini.
I was surprised when my secretary told me.
Claire akamwambia hebu niambie sekretari kakwambia nini? Akanyanyuka kwa tabasamu na kumsogelea karibu mchizi, akamwambia ujue bado upo vile vile, hujabadilika kabisa.
Change.
Claire akamwambia never, ila najisikia vizuri kukuona. Akasema hata mimi siamini kama upo mbele ya macho yangu. Akasema najua, ila nilijua utakuwa na mvi kwenye ndevu.
Can I grey
Mchizi akasema haiwezekani, mvi ndani ya miaka 30 na kucheka.
Gray hairs in my 30s.
Baadaye wapo kwenye lunch, mchizi akamuuliza hebu niambie story ndefu ambayo hutaki kushare nami, kilitokea nini?
Are you joking?
Claire akapotezea, kisha akamuuliza lini ulianza kumpenda Amanda?
When did you fall in love with her?
Mchizi akakosa jibu, akabaki anamtazama tu. Wakiwa kwenye gari akamuuliza tena una furaha kuwa naye? Mchizi akakaa kimya, akamwambia kwa nini hutaki kunijibu kila ninapouliza kuhusu yeye? Akasema sababu ni mke wangu sasa. Akamuuliza je, unampenda? Mchizi akabaki kimya. Huku nyumbani Amanda anamwambia mchizi, nilipiga simu ofisini, sekretari wako aliniambia umeenda lunch. Mchizi akamwambia ni kweli. Amanda akamuuliza chakula nilichokuandalia nani alikula? Mchizi akamwambia Getman Moses, nilikuwa na meeting ya lunch hivyo nikampatia Moses. Amanda akatulia kisha akamuuliza hiyo lunch ulienda na nani? Mchizi akamjibu Claire. Amanda akamuuliza Claire ndiyo alikuja ofisini kwangu, tulikuwa na mazungumzo ndo tukatoka. Kwa hiyo hujafikiria kwamba ulitakiwa uniambie? Kwa hiyo nimekosea?
Of course.
Ndiyo, unawezaje yani? Ni kitu kile kile kama alivyorudi ukuniambia, si ndio?
How convenient. The same way you skipped your mind to tell me that she was back in town.
Zero. Kwa hiyo unafurahia juu ya nini kuwa pamoja na Claire? Mchizi akasema nini? Amanda akamwambia najua kiasi gani unavyompenda na bado unampenda. Mchizi akasema hapana, hebu usizungumzie hayo. Akamwambia kwa nini unakimbia ukweli? Wewe ulinioa kwa sababu ya. Mchizi akamkatisha akanyanyuka, akamwambia sitaki kuzungumza hayo na kutoka nje. Amanda anamwambia najua unampenda yeye na sio mimi, hebu acha kuficha ukweli. Asubuhi Rebecca anamuuliza Claire, unaenda wapi na begi? Hebu usiniambie unaondoka. Claire akamwambia hapana, naenda kumtembelea rafiki. Rafiki gani huyo?
Oh, Paula.
Oh, Pola. Claire akacheka akasema hapana, Zirio.
You silly girl.
Rebecca akauliza nini? Claire akamuuliza mbona unashangaa? Kwa sababu unakwenda kwenye nyumba ya Zirio, kwa nini nisiende? Rebecca akamwambia ni mume wa mtu sasa.
He is a married man.
Sawa ameoa, ni ex best, kwa hiyo ni familia.
Okay.
Rebecca akasema Mungu wangu, kwani una tatizo gani? Akamwambia napenda kuishi kwenye nyumba ya Zirio. Vipi, au unaogopa atanipenda tena? Rebecca akamwambia hapana, siogopi, lakini unachofanya sicho. Claire akamwambia haya yote ni makosa yako, ungemwambia nilipokuambia umwambie, haya yasingetokea. Akamwambia nilishakuomba msamaha, na hiyo sio sababu ya kwenda nyumbani kwa Zirio, kwa sababu unaenda kuharibu ndoa yao. Huku Amanda anasikia hodi, anakwenda kufungua, akashangaa kumuona Claire na begi.
Claire?
Claire Akamwambia, "Hi Mandy, nipo hapo kwa siku kadhaa, hebu niambie ni wapi chumba cha wageni kipo?"
Hi, Mandy. You know what? I'm here to spend a few days with you guys. So where's the guest room?
Amanda akamuuliza, Zirio ndio ameruhusu? Claire akamuuliza, je, nahitaji ruhusa ya mimi kuingia ndani?
Do you need permission to let me in?
Amanda akamwambia sio hivyo, ila lazima tuwe na taarifa ya mgeni kwa maandalizi. Claire akamwambia mimi sio mgeni, ni familia na kupandisha juu. Amanda akabaki anashangaa. Mchizi ofisini akawa anaangalia picha ya Amanda. Sekretari Kate akamwambia wafanyakazi wote wameandaa barua ya kuacha kazi. Mchizi akamwambia naelewa hilo, wamesubiri sana mishahara yao, tafadhali mwambie mhasibu awatumie mishahara yao. Sekretari akamwambia mhasibu kashatumia asubuhi, samahani sikukupa taarifa. Kisha mchizi akamuuliza na wewe lini unaondoka? Akamwambia siondoki. Mchizi akamwambia kila mtu ameondoka. Sekretari akamwambia mimi nipo pamoja nawe. Mchizi akashukuru, kisha akamwambia nakuomba usimwambie chochote mke wangu kuhusu hili. Akamwambia usijali bosi. Mchizi alirudi nyumbani, Claire akamkimbilia, hai, mbona kama huko sawa? Amanda akatokea akampokea mzigo na kumpiga busi na kumuuliza kazi imeendaje kipenzi?
You're welcome. How's work today?
Akamjibu imeenda vizuri. Mchizi akamuuliza Claire, kwa hiyo umekuja kututembelea? Akamwambia ndiyo, nitakuwepo kwa siku kadhaa. Unajua Rebecca yuko bize, kila wakati anatoka out, nikaona nije kwa Amanda maana yeye ni mama wa nyumbani, nadhani ataenjoy kuwa na mimi. Mchizi akauliza ni hivyo tu? Akamjibu ndiyo. Amanda akamwambia baby, chakula kipo tayari. Claire akatoa mkono Amanda na kumshika mchizi na kumvuta mezani, huku Amanda akishangaa vituko vya rafiki yake.
Oh, wow, that's nice. Lunch. What did you make? Let's go. Let's eat. I'm so hungry.
Usiku Amanda anamuuliza mchizi, kwa hiyo umekubaliana na Claire kuishi kwenye hii nyumba? Mchizi anasema wewe ulitaka nifanyeje? Wewe umemruhusu kuingia ndani. Amanda anasema yote kwa yote, wewe ndio mwanaume katika hii nyumba, kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi. Sawa, hata kama alikuwa rafiki yangu huko nyuma, lakini si vyema yeye kuendelea kuishi hapa. Wewe unadhani naweza kufanya hivyo? Oh, kwa hiyo mimi ndio nataka nionekane mbaya? Mchizi akasema nadhani umenielewa sasa, nami sitaki kuonekana hivyo. Kama hutaki kuonekana mtu mbaya, unakumbuka ulichosema eti uwezi. Ndio maana unakuwa na furaha unapomuona, naona macho yako unakodoa tu, unasisimuka unapomuona kama kipepeo. Mimi unaniona kama mdoli vile, ninaona kila kitu, najua unachotaka kufanya, wewe endelea tu. Akavuta shuka akafyonya, mchizi naye akafyonya. Amanda akageuka akamwangalia, kisha akafyonya tena. Mchizi naye akafyonya tena. Amanda akafyonya tena. Mchizi naye akafyonya tena. Amanda akaamka akamfyonya mchizi masikioni mara mbili mbili. Amanda kabla hajalala akafyonya tena. Mchizi akaona usinitanie, akafyonya tena. Ukawa mwendo wa mifyonyo tu. Asubuhi Claire akafuata mchizi ofisini, akamuuliza kuna nini Zirio, mbona hakuna mfanyakazi? Akamwambia wameenda kwenye sherehe ya mfanyakazi mwenzio. Akamuuliza hadi mlinzi wa getini? Mchizi akajibu ndiyo na kwenda kukaa. Claire alipotaka kukaa akaona barua mezani kwa mchizi. Alipoisoma, mbona kuna barua ya kuhama? Je, una tatizo lolote? Jamaa akaichukua barua na kukaa. Claire akamuuliza biashara yako inakwenda kupromoka si ndio? Hebu niambie kitu gani kinaendelea? Mchizi ikabidi amwambie uko sahihi, biashara yangu yote inakwenda kufa. Claire akamuuliza kwa nini? Akamwambia wasambazaji wangu wamechukua muda mrefu kudeliver bidhaa, ni miezi 8 imepita sasa. Baada ya hivyo wawekezaji wa kampuni wameamua kujitoa. Nimechukua mkopo benki ili niwalipe walioagiza mizigo, hivyo na siku chache za kuihama hii ofisi. Claire akamuuliza je, Amanda analijua hilo? Mchizi akasema hapana. Claire akamuuliza ni kiasi gani unahitaji? Mchizi akasema ni hela nyingi sana, hivyo wala usijali, ila usimwambie mke wangu. Claire akamwambia ni kiasi gani unataka? Mchizi akamwambia usijali, nimepata kazi katika ofisi ya rafiki yangu. Claire akamuuliza ni kiasi gani unachohitaji? Niko serious, nishakwambia nilisafiri kutafuta pesa na nimezipata, naomba nikusaidie tafadhali.
I'm serious.
Akamwambia kwanza nitalipa mkopo, pili nitawekeza kwenye kampuni yako. Mchizi ikabidi akubali tu, maana hana la kufanya. Siku moja mchizi yuko chumbani peke yake, mara Claire akaingia na kumshika shavu mchizi akitaka utamu. Mchizi akamshika mkono akamwambia unataka kufanya nini Claire? Claire akamwambia nimekumisi, nataka kukupa utamu baby. Mchizi akamwambia hebu kaa mbali na mimi. Claire anamuuliza kwa nini unanichukia? Kila siku nakwaza wewe, sijawahi kuacha kukupenda Zirio. Mchizi anamwambia nipo na Amanda. Claire anamwambia ulinivisha hii pete, ulikula kiapo, kumbuka. Nilijua umekufa lakini sijafa. Zirio mimi ni mzima. Mchizi akamshika mikono na kumwacha chumbani. Claire akamwita Z na kuamua kumfata. Akamwambia Z, naomba nisubiri, naomba nisubiri, nakuomba. Zirio akamsubiri kumsikiliza anataka kusema nini. Akamwambia Zirio niangalie, nakuomba niangalie. Mchizi kabidi amtazame Claire. Akamwambia kwa nini unanichukia kama hivi? Wakati huu Amanda naye anaingia kutoka sokoni. Mchizi akamwambia kwa sababu ulianza kuniacha, nilisubiri kwa miaka lakini kurudi. Akamwambia nilimwambia Rebecca akwambia unisubiri lakini hakufanya. Mchizi akamuuliza lini? Akamwambia miaka 3 iliyopita wewe na Amanda mlipochumbiana. Hakutaka kuvunja ndoa yenu, lakini nilikwambia usiondoke. Nilikomba mara nyingi lakini hukunisikiliza, tena na tena ukakataa. Akamwambia tulikuwa kwenye matatizo, matatizo makubwa. Tulikuwa kwenye ofisi ya visa Marekani, kulikuwa na polisi katika doria, niliogopa, tulikamatwa na madawa ya kulevya, tulihukumiwa kifungo cha maisha.
Sikuweza kumjulisha mtu yeyote, niliogopa, ilikuwa ni mbaya. Hakuna siku iliyopita bila wanaume sio chini ya 15 waliolala na sisi.
15 men sleep with us.
Mchizi akaangalia kwa bibi avute picha. Nilikata tamaa, ila namshukuru Mungu nikaja nikatoka, nikawa free. Unajua kitu gani kilinipa moyo? Sababu ya picha yetu ilinipa moyo, ipo siku tutaonana. Kuna mtu alinisaidia nikatoka jela, nikaanza maisha yangu upya, lakini sikuwahi kukuacha kukufikiria Zirio. Nilitumai nikirudi na kukuona tena usingeninyanyasa akili yangu. Mchizi akamwonea huruma, ikabidi amkumbatie Claire na kumwambia pole sana, sikuzani kama umepitia mateso makali hivyo. Claire akawa analia tu. Usiku Amanda akawa anamwangalia Zirio na kujisemea, Zirio, hujawahi kunipenda, ulinioa kunilinda, hata baada ya mimba kuharibika bado uliamua kunilinda, lakini nahisi mtendee haki Zirio na rafiki yangu kipenzi Claire. Mchizi asubuhi anashuka chini anamkuta Claire, anamuuliza, je, umemwona Amanda? Claire anasema hapana, sijamuona, na kuelekea nje kumtafuta. Akapiga simu polisi akasema nimemtafuta kila sehemu zote ninazozijua lakini sijamuona. Claire akaja akamwambia chakula kipo tayari, akamwambia sina njaa. Claire akamwambia umeniambia Amanda akapakia vitu vyake, ina maana akaondoka mwenyewe, lakini inabidi nimtafute. Kwa nini? Sababu ni mke wangu, hakupendi, mimi ndo nastahili.
Why? I'm supposed to be your wife.
Hebu acha upuuzi huo. Claire akamwambia angalia, umenivisha pete miaka 7 iliyopita, ulinichumbia miaka 7 iliyopita. Claire, haiwezi ikawa na maana sawa na mapenzi na mtu mwingine, na maanisha Amanda. Claire anajitetea akaachana naye. Siku zikapita, Zirio akafanikiwa kumpata Amanda, akamwomba msamaha sana na kurudi naye nyumbani. Claire baada ya kujua hapendi tena, ikabidi aje kumwomba msamaha Amanda kwa yote aliyomtendea, na akamwambia Zirio, hela niliyowekeza kwenye kampuni yako naomba usinilipe sasa hivi, utapokaa sawa utanirudishia, na kuambia mimi narudi zangu Marekani nikaanzishe maisha mengine. Na huo ndo mwisho wa hii movie inaitwa Beautiful Broken. Nimekuwekea jina la movie kwenye description, ila usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yetu ya Africanflix.